Matangazo jijini Nairobi. Kumbuka unafuatilia matangazo haya kupitia mtandao wa YouTube TV47 Live. Tuandamane hadi tamati. Tunaanza na taarifa ya kwanza ambapo chama cha ODM kimeanza rasmi maadhimisho ya miaka 20 tangu kuanzishwa kwake katika hafla inayoandaliwa katika kaunti ya Mombasa. Maadhimisho na haya yanatarajiwa kuangazia historia ya chama, mchango wake katika siasa za kitaifa na mwelekeo wake kuelekea uchaguzi mkuu ujao. Viongozi wa chama, wanachama wa muda mrefu na wafuasi kutoka maeneo mbalimbali wanatarajiwa kushiriki katika mikutano, mijadala na hafla za kisiasa zitakazoendelea kwa siku kadhaa. Kwa sasa wacha tufululize moja kwa moja tuungane naye mwandishi wetu Apollo Kamau ambaye yuko katika kaunti ya Mombasa tujuze kwa kina zaidi. Apollo, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, tueleze kwa kina.
Na Kirobi, tumekita kambi katika eneo hili la Fort Jesus hapa Mombasa, ambapo chama cha ODM kinaendelea na mipango yake ya maadhimisho ya chama ya miaka 20, na mahali tuko sasa hivi tunaungana na kundi la vijana, tukianza na kiongozi wa kundi la vuguvugu la vijana wa chama cha ODM wakiongozwa na Kasmuel McOure. Kasmuel, karibu sana TV47. Wengi hawakuwa wanatarajia kwamba maadhimisho haya yangefanyika bila kiongozi wa chama hayati Raila Odinga. Je, kwenu maadhimisho haya yana umuhimu upi nyinyi kama vijana, hasa baada ya kuondoka kwa Odinga?
Kwanza ningependa nikushukuru kwa kujumuika nasi. Tunafurahi sana tulipo hapa Swahili Port, hapa Fort Jesus Mombasa kusherehekea hafla ya chama chetu cha ODM kuidhimisha kuhitimu miaka 20, na tuna huzuni na majonzi kwamba kiongozi wetu hayati Bwana Raila Odinga hayuko hapa nasi, lakini yalikuwa matakwa yake ya kwamba hafla hii ifanyike, na ndio maana hashtag tulio nayo ni asante baba. Tunaangalia gains zipi tumezipata kidemokrasia kulingana na haki za watu, lakini pia ni kujumuika na vijana tuweze kuona inclusivity yafanyikaje. Tunataka kudeliberate vitu tunavyotaka kuona katika chama tukienda mbele. Hiyo ndio imetuleta hapa. So tuna huzuni, lakini pia ni sherehe ya chama kubwa kabisa Kenya tunapo attain 20 years. Tunashukuru kabisa. Asante sana Po.
Na chama, sijui nyinyi kama vijana mngetaka chama hiki kiongozwe vipi? Manake sasa tunajua kuna kiongozi mpya wa chama Daktari Oburu Oginga, vijana pia wanajiandaa. Sijui nyinyi kama vijana mngetaka chama hiki kiongozwe vipi?
Of course, and hao vijana pia wanaweza kuchip in kwa sababu wao pia ni viongozi wa ODM kutoka.
Tafadhali tueleze.
Yes, tunasema hivi kama vijana, hii chama baba ametulinda, baba ametulea vizuri, na hii chama iko na structure kutoka kwa ground, polling station hadi national. Sisi kama vijana tumejua chama ni nini, na baba ametuacha kwa ile njia mzuri. Baba hajatuacha tuko maskini, baba ametuacha kwa mkono mzuri. Kama vijana, kazi yetu ni kushikilia chama na kurudisha watu. So kwa pati yetu hakuna mwingine, venye tulisema ni Oburu. Oburu ndiye ataongoza hii chama mpaka tema tachana nayo, hakuna mwingine tunatarajia. Sisi kama vijana tunaalika kila mtu tukuje tu celebrate at 20, na tunakaribisha mpaka President William Ruto, Kalonzo Musyoka, kujeni mpaka Matiang'i. Hii ndio chama, tukaribishe Wakenya tuingi. Kama umependa baba kweli, wakaribishe kwa chama yetu, wasimame na sisi.
Asante sana kwa maoni yako. Tuende kwa mwingine, pengine utueleze umuhimu wa maadhimisho haya kwako, manake umefika hapa siku ya leo.
Umuhimu wa adhimisho ya leo kwangu kama youth leader wa Starehe constituency under ODM party, mimi ni kitu muhimu sana, na ni kweli ile ndoto nilikuwa nayo kutoka kwa mzee Raila Amolo Odinga, kwa sasa naona ni kweli ile juu si rahisi vijana wapate hizi opportunity, na yale demokrasia na ile uongozi wa vijana Raila alikuwa amesimamia kikwangu imetimizwa. So mi nasema tu vijana, hii ndio party inaweza peleka vijana mbali na iwaonyeshe line. So vijana wengi wakuje wa join ODM kwa heshima ya mzee Raila Amolo Odinga na chama chetu cha ODM.
Asante kwa maoni yako. Hebu tusikilize mwingine Kirobi, kabla hatujafunga jamvi.
Mimi kwa majina naitwa Jackton Onyango, Youth Leader Embakasi West, na kwa leo tuko hapa Mombasani, tumekuja kusherehekea ODM at 20 Mombasa hapa. Na sisi kama ODM, sisi ni party kubwa Eastern Africa na Africa yote. Because kwa ODM niko na party, kuna structure kutoka polling station hadi national. So sisi leo tuko hapa Mombasa tuna celebrate ODM na Raila alituacha na alituacha kwa mkono mzuri ya leaders because tuko na structure, na sasa hivi tuko na Oburu Odinga, our party leader, na tuko na 3 co-deputy leaders. So sisi tuko sawa na tunasema kila kiongozi akuje ODM because 2020, 2027 tunataka mtu yote atakuwa president ya Kenya akuwe na O kwa ODM. Sisi vijana tuko imara. Asante.
Asante kwa maoni yako. Tusikilize tu wa mwisho hapa tu kidogo. Tueleze umuhimu wa siku ya leo na we je, wewe mahali huko kama kijana unafurahia vile chama kinaongozwa baada ya kuondoka kwa Odinga?
Asante sana kwa majina, naitwa Peter Patel. Mimi ni wakilishi wa vijana katika eneo bunge la Kisumu ya Magharibi, huko Kisumu West, Kisumu County. Pale naongozwa na Mama Rosa Kinyibuyu. Tumejaja hapa Kisumu, Mombasa, na tumekuja hapa kwa ajili ya sherehe hii kubwa ya kuadhimisha miaka 20 ya uongozi wa ODM, ambacho ndio chama kubwa katika nchi yetu ya Kenya. Mimi kama vijana naweza sema ni shukrani kubwa sana kwa ODM kwa sababu imetambulia vijana. Kwa miaka mingi sana tumekuwa tukiwekwa kando, lakini hichi ndio chama ambacho kimetuweka kwa pamoja, tena ndio chama inajali maslahi ya vijana. Ndiposa tumekuja hapa leo kusherehekea miaka 20 ya chama. Ndiposa tunasema sisi kama ODM, baba ameenda ndio, lakini hajaenda na chama, ametuachia chama. Ni kama babako akufe na kuachie shamba. Ni kazi yako ya kuilima, kuilinda, kuweka mbolea ili kesho shamba yako ikuletee mazao, watoto wako waweze kukula. Ndio nasema mimi kama vijana, sisi kama vijana tuko ngangari kwamba miaka 20 ilikuwa ya baba yetu, 20 ndio tumeanza leo. Nataka tuambie Kenya nzima na vijana wote, hichi ndio chama baba ametuonyesha ya kwamba hakuna uadui, hakuna enmity in this ODM. That's why watu wametoka Mombasa, watu wametoka Nyanza, watu wametoka pande zote Rift Valley. Naomba tafadhali Rais wetu Ruto, yeye alikuwa mojawapo ya ODM Pentagon wakianza hii chama, asiwe mbali na sisi jinsi tuko serikali, baba ametuacha kwa mkono wake. Nasema tukue pamoja na chama ni ODM, bado tuko ngangari.
Asante sana kwa maoni yenu. Ni baadhi ya vijana hapa katika kongamano hili la vuguvugu la vijana wa chama cha ODM ambao wamefika hapa kuweza kuadhimisha miaka 20 ya chama hiki ambacho kilianzishwa mwaka wa 2005 wakati wa kura ya maoni ya kufanyia katiba marekebisho, na hapo ndipo Odinga aliweza kumshinda Kibaki katika ile kura ya maoni. Alikuwa mrengo wa chungwa na wa no, na Kibaki akiwa upande wa yes na nembo ya ndizi. Kwa hivyo kutoka siku ya leo hadi siku ya Jumapili kutakuwa na sherehe za aina yake hapa katika jiji la Mombasa. Kumbuka kwamba tunavyozungumza sasa hivi kuna vijana wamekongamana hapa. Ukielekea upande wa Nyali kuna wamama vilevile wako na kikao chao pale. Hapo siku ya kesho ndio itakuwa kelele pale katika Mama Ngina Waterfront. Pale kutakuwa na ukumbusho kumwenzi tu kiongozi wa chama aliyeondoka marehemu Odinga. Vilevile kutakuwa na hotuba kadhaa kutoka kwa viongozi wa sasa na wa hapo nyuma. Kwa hivyo kutakuwa na sherehe za aina yake, na hapo siku ya Jumapili kutakuwa na maombi ya kuweza kushukuru Mungu kutokana na safari ya chama hiki na viongozi wake na mchango wake katika siasa za taifa la Kenya. Kwako Kirobi.
Naam, asante sana Apollo Kamau, moja kwa moja ukiwa katika kaunti ya Mombasa. Bila shaka tutaungana nawe hapo mwendo wa saa 7, lakini kwa sasa wacha